Hello, karibuni Ask Incubators TZ. Leo tumewaletea video ya maelekezo jinsi ya kuangalia ufanisi wa incubator yako kama inafanya kazi sawasawa, na pia uweze kuikagua mashine yako kabla hujaweka mayai ili kuepuka hasara ambazo zinaweza kujitokeza kulingana na aidha kama kifaa kuharibika au kutokufanya kazi au kutokuwashwa. Watu wengi wamekuwa wakitumia incubators lakini hawajui jinsi ya kukagua, hawajui jinsi ya kuangalia vifaa au hawajui jinsi ya kuangalia kama kila kitu kiko katika operation yake vizuri. Hivyo tumeleta video hii kwa ajili ya wateja wetu na watu ambao pia hawakununua mashine kwetu waweze kupata elimu hii ya utambuzi ili kuepuka hasara katika mradi wa uangulishaji wa vifaranga. Karibuni sana Ask Incubators TZ. Kwa kuanzia, naweza kutizama hapa, hii ni automatic computer control ya incubators ambayo yenyewe kazi yake ndiyo inafanya au kusimamia operation zote ambazo zinafanyika ndani ya mashine. Kwa maana ya kwamba mifumo ya vifaa vyote ndani ya incubators inakuwa imepitia katika hii automatic computer control ambayo yenyewe ndiyo huwa inafanya maamuzi kuruhusu kifaa ndani ya incubators kifanye kazi au kutokufanya kazi kwa wakati au kulingana na taarifa itakayoletwa hapa. Ndani ya mashine yetu unaweza ukafungua incubator yako ukakutana na vitu vya namna hii. Hii hapa yenye plastic mbele ni sensa ya unyevu ambayo kazi yake ni kusoma taarifa ya unyevu kisha kuileta hapa katika automatic computer control. Ikiwa imesoma kiwango cha unyevu kiko chini, maana yake automatic computer control itaruhusu hita ya maji ambayo ni hii hapa kwenye chombo kama mnavyoona. Hii ni hita ya maji. Hivyo basi sensa ikisoma taarifa unyevu uko kidogo kuliko kiwango kinachotakiwa, maana yake automatic computer control itawasha hita yako kwa ajili ya kupasha maji yaliyo kwenye hiki chombo. Hivyo pia kabla hujaweka mayai kwenye mashine, hakikisha chombo chako kinakuwa kina maji ili hita itakapowashwa basi iweze kukutana na yale maji na unyevu uweze kupanda ndani ya mashine. Maana yake kama hita imeruhusiwa kuwaka na wewe haukuweka maji kwenye hiki chombo, maana yake kuna uwezekano mkubwa ukaharibu hita yako au ukaunguza pia baadhi ya mayai. Kulingana na hii hita itakuwa inawaka kwa muda mrefu, unyevu hautapanda, maana yake digital itaendelea kuiruhusu iwake ili kupandisha unyevu, na hapa itakutana hamna maji, hivyo itajikuta inaongeza joto ndani ya mashine yako. Hivyo hakikisha mara kwa mara una utaratibu wa kukagua mashine yako unapoweka mayai kuhakikisha ina maji. Hii nyingine hapa ni sensa ambayo inaonekana ina kama kibati kwa mbele. Hii yenyewe ni sensa ya joto ambayo kazi yake ni kusoma taarifa ya joto ndani ya mashine na kuileta hapa katika automatic computer control ambayo yenyewe hufanya maamuzi ya kuzima au kuwasha hita ya joto. Kama mnavyoona, mashine yetu inatumia panga boy katika mfumo wa usambazaji wa joto, na nyuma ya panga boy kuna raundi pale ya rangi ya brown, ile ndiyo hita yetu ya joto. Hivyo basi sensa ikisoma kiwango cha joto kimeshuka, maana yake automatic computer control itaruhusu ile hita ya joto ambayo ni hiyo round hapo iwake kwa ajili ya kuongeza joto katika mashine. Lakini wakati huo imewaka hiyo hita, feni ya panga boy inatakiwa kuwa inazunguka tangu kuwasha kwa mashine mpaka siku unatoa vifaranga. Hiyo feni haitakiwi kuzimwa. Maana yake kama ikitokea hiyo feni ikazima, mashine yako itakuwa haina mtawanyo mzuri wa joto. Utakuta mayai mengine yanafikiwa na joto, mayai mengine hayafikiwi na joto, hivyo utajikuta kupata hasara ya mayai mengi kuharibika. Hivyo pia hakikisha unapowasha mashine yako, feni ya kutawanya joto aidha iwe ya panga boy au feni ya mfumo mwingine ambayo imewekwa kwa ajili ya kazi hiyo ya kusambaza joto, Hakikisha inafanya kazi sawa sawa. Kazi ya hiyo feni ni kusambaza, kuweka msawazo sawa wa joto, kwa maana mayai utakayoweka ngazi ya kwanza, ngazi ya pili, alikadhalika ya tatu, au kama ina ngazi zaidi ya hizo, ni kuhakikisha kwamba ngazi zote kiwango cha joto kinakuwa cha uwiano ulio sawa au kulingana. Ikiwa feni ya kusambaza joto haifanyi kazi, maana yake mayai kwa asilimia kubwa yataharibika, aidha kwa kupata joto jingi kupita kiasi au kwa kutofikiwa na joto linalotakiwa. Hivyo hakikisha feni yako inafanya kazi sawa sawa. Pale juu kona tunaona tuna feni ndogo ile kule. Kazi ya ile feni yenyewe ni outlet au ni feni ya kutolea. Ikiwa kiwango cha joto kitazidi ndani ya mashine yako, automatic computer control itawasha ile feni automatically ili kupunguza kiwango cha joto kilichozidi. Ikiwa kiwango cha joto kitapungua ndani ya mashine na kurudi katika kiwango kinachotakiwa, automatically computer control itaizima ile feni ili isiendelee kupunguza joto zaidi ndani ya mashine yako. Kona hapa tunaona tuko tuna mota ambayo kazi yake yenyewe ni kusimamia mfumo mzima wa kugeuza mayai ndani ya mashine. Kama mnavyoona tumeweka cheni hapa na hizi reli zetu zimeunganishwa kwenye hii cheni. Maana yake ile mota inavyozunguka itaruhusu hizi tray kutwist kuja chini huku na kwenda upande wa kule ili iweze kugeuza mayai. Sasa tunaweza tukaiwasha mashine yetu ili tuweze kujionea namna vifaa hivi vinavyofanya kazi. Kama mnavyoweza kuona hapa, hizi namba za chini 37.7 ni kiwango cha joto ambacho tumeseti katika mashine yetu kiweze kufikiwa, na hapa alikadhalika tumeseti unyevu wa 65%. Pia mashine inatakiwa kufikia kiwango hiko cha unyevu. Katika mashine zetu huwa tunatumia kiwango hiki cha joto na kiwango hiko cha unyevu 37.7 kwa unyevu wa 65% katika uangulishaji kuanzia siku ya kwanza mpaka siku vifaranga wanapotoka. Huwa hatubadilishi. Hizi namba zinazosoma hapa juu upande wa kushoto ni namba za zinakuonyesha kiwango cha joto katika centigrade ambayo kwa sasa hivi inaonyesha ni 29.2. Hivyo basi hii ndio sensa yetu ambayo inasoma kiwango kilichoko hapa na kuleta taarifa ambayo inaonekana hapa. Hiki ndo kiwango cha joto. Na hapa mbele upande wa juu kulia inakuonyesha numbers hizi ambazo hizi zenyewe ni za asilimia, inakuonyesha asilimia za kiwango cha unyevu ndani ya mashine kwa sasa hivi. Maana yake basi hii ndiyo sensa ambayo inasoma hiyo taarifa ya unyevu na kuja kuionyesha hapa kama mnavyoona. Mashine yetu iko ina switch mbili. Switch moja ni kwa ajili ya mwanga, ikiwa mtu anataka kuwasha kuangalia ndani ya mashine, kuangalia maji kama yameisha, basi anawasha hiyo switch ya mwanga kuangalia, na ikiwa amemaliza ataizima. Na switch nyingine hapa ni kwa ajili ya mota ya kugeuza mayai. Kama mnavyoona hapo, tray ziko zina twist, ina maana tumewasha mfumo wa kugeuza mayai, ambayo hii ya mota yenyewe huwa inawashwa kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya 18, ikiwa ina maana siku 3 kabla ya mayai kuanguliwa ndiyo hii switch ya mota itazimwa. Inawashwa kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya 18. Ina maana ukishawasha mashine yako hakikisha na hii switch ya mota imewashwa ili mashine yako iweze kugeuza mayai. Ikiwa switch ya mota itazimwa Maana yake mashine haitaweza kugeuza mayai na hivyo utajikuta mayai mengi yanaweza kuharibika na zoezi lako likapata changamoto kubwa sana, ukakosa vifaranga, mayai mengi, vifaranga watoto watafia ndani ya mayai. Kwenye hii switch ya taa yenyewe utaiwasha tu ikiwa unataka kuangalia au kukagua kitu ndani ya mashine yako, hivyo yenyewe itakuwa inazimwa. In case ukitaka kuangalia kitu basi utaweza kuiwasha ili uweze kuangalia kiurahisi. Hapo tumeshatizama mifumo yote tukiangalia kuanzia mfumo wa sensa, mfumo wa utawanyaji joto ndani ya mashine, halikadhalika mifumo yote ya hita ya joto pamoja na hita ya unyevu na mfumo wa kugeuza mayai, vyote tumeweza kuvielezea. Hii ni mashine yetu ya mayai 264 ambayo inapatikana kutoka Ask Incubators TZ kwa bei ya shilingi 750,000. Mashine hizi tumeunda wenyewe hapa hapa, vijana wa Kitanzania, ni kazi za Kitanzania, zipo katika viwango bora kabisa vya kimataifa kama mnavyojionea. Na mashine hizi zinapatikana katika saizi aina mbali mbali. Saizi yetu ya chini kabisa ambayo tunaunda kwa sasa ni mayai 90 ambayo yenyewe inauzwa bei ya shilingi 380,000. Na saizi yetu kubwa kabisa kwa sasa ni mayai 1056 ambayo yenyewe inapatikana kwa bei ya shilingi 1,500,000. Zipo saizi aina mbalimbali kulingana na mateji, kulingana na uhitaji na uwezo pia wa mteja. Hivyo basi usisite kuwasiliana nasi, usisite kututafuta katika peji zetu Instagram, Twitter, Facebook kwa jina la Ask Incubators TZ. Utatupata hapo, ama kwa mawasiliano yetu 0717523626. Karibuni sana Ask Incubators TZ muweze kujipatia mashine pamoja na elimu ya uangulishaji. Karibuni sana.